Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limefanya mashambulizi makubwa kabisa katika miundombinu ya Wahouthi pale nchini Yemeni. Israeli imeshambulia ngome za waasi wa Kihouthi nchini Yemen mapema na kuua watu 9. Awali Israeli ilidungua kombora ambalo lilifyatuliwa kutoka pale Yemeni. Kulingana na vyombo vya habari vya Israeli, mabaki ya kombora ambayo yamedunguliwa yalianguka karibu na mji mkuu kabisa wa Tel Aviv na kuharibu vibaya shule moja. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Israeli amesema kwamba hakukuwa na kifo chochote ambacho kimeripotiwa kufuatia tukio hilo, lakini ameongeza kuwa lau lisingezuiliwa basi kungetokea na maafa. Waasi wa Kihouthi wanasema kwamba wanafanya mashambulizi yake dhidi ya Israeli kuunga mkono wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi ya leo hii yanatishia kutanua machafuko kati ya Israeli pamoja na Wahouthi ambao wanaungwa mkono na Irani, ambao mashambulizi yao dhidi ya meli ambazo zinapita katika bahari ya Shamu yameathiri pakubwa kabisa usafirishaji wa bidhaa kote ulimwenguni. Jeshi la Israeli limesema kwamba limefanya mawimbi mawili ya mashambulizi ya angani katika operation ambayo imepangwa awali na iliyoanza mapema siku ya leo hii Alhamisi. Operation hiyo ilihusisha ndege za kivita 14. Jeshi hilo limesema kwamba wimbi la kwanza la mashambulizi lililenga miundombinu ya Wahouthi katika bandari za Hodeida, Halif pamoja na kituo cha mafuta cha Ras Isa katika bahari ya Sham. Katika wimbi la pili la mashambulizi, ndege za kivita za Israeli zilishambulia miundombinu ya nishati iliyoko katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Shirika la habari la Al Masirah ambalo linadhibitiwa na Houthi limesema kwamba baadhi ya mashambulizi yaliyopiga kituo cha umeme katika mji wa Sanaa. Shirika hilo lilisambaza video ambazo zimeonyesha miundombinu hiyo ambayo imechomeka huku wazima moto wakijaribu kupambana na moto huo. Wanasema kwamba likimnukuu mwandishi wake katika bandari ya Hodeida, shirika hilo la habari limesema kuwa watu wasiopungua 7 wameuawa huko Salif na wawili wameuawa katika kituo cha mafuta cha Ras Isa, na limeongeza kwamba wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Jeshi la Israeli halikutoa maelezo kamili kuhusu maafa ambayo yametokana na mashambulizi hayo yote. Msemaji wa jeshi hilo Daniel Hagari amethibitisha kwamba walishambulia miundombinu ya nishati na ya bandari ambayo inadai waasi walikuwa wakitumia kwa njia mbalimbali ambazo zinachochea hatua hiyo ya kijeshi. Waziri huyo wa ulinzi wa Israeli amewashauri viongozi wa Kihouthi kutafakari na kuelewa na wakumbuke kwamba yeyote ambaye anashambulia taifa la Israeli atashambuliwa pia, na anayedhuru Israeli naye atadhuriwa mara 7 zaidi. Anasema kwa muda wa mwongo mmoja tangu Yemeni ambayo imegubikwa na machafuko, Hodeida katika mji ambao umeshikiliwa na waasi na ulioko takriban kilomita 145 kusini magharibi mwa Sanaa umekuwa ni muhimu kwa usafirishaji wa chakula kuingia Yemeni. Kuna pia wasiwasi wa muda mrefu kwamba silaha kutoka Irani zimekuwa zikiingizwa nchini Yemen kupitia mji huo wa bandari wa Hodeida. Kulingana na afisa wa kijeshi wa Israeli, anasema tangu Oktoba 7 mwaka wa jana, Wahouthi wamerusha zaidi ya makombora 200 pamoja na zana nyingine za angani dhidi ya Israeli. Tangu mzozo wa Israeli dhidi ya wanamgambo wa Hamas ulipoanza, Wahouthi wa Yemeni wameshambulia takriban meli 100 za kibiashara pamoja na makombora na drone. Israeli ilianza vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas baada ya wanamgambo hao kushambulia kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka jana na kuua zaidi ya watu 1200 na kushikilia takribani watu 250 mateka. Israeli pamoja na Marekani na Umoja wa Ulaya wameorodhesha Hamas kuwa ni kundi la kigaidi. Wakati hayo akiwa yanaendelea huko Israeli pamoja na Yemen, tunaambiwa kule nchini Syria kundi la HTS linasema kwamba linavunjika na kujiunga na jeshi la Syria. Kundi la HTS limesema kwamba litajivunja na litavunja tawi lake la kijeshi na kujiunga rasmi na jeshi, huku Israeli iking'ang'ania kusalia katika ardhi ya Syria na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitaka serikali jumuishi.
Mkuu wa kijeshi katika kundi hilo la HTS anafahamika kwa jina la Hassan Hawi aliambia shirika la habari la AFP siku ya jana kwamba kundi hilo litavunja tawi lake la kijeshi na kujiunga na jeshi rasmi la serikali mara tu mipango itakapokuwa tayari. Abu Kaisa alisema pia kwamba maeneo ambayo yanashikiliwa na waasi pamoja na kikundi yatakuwa chini ya utawala mmoja wa serikali kuu ya Syria, na kwamba kundi lake linapigana moja kwa moja na wazo la kuifanya Syria kuwa ni nchi ya majimbo yenye utawala zake za ndani. Wanasema katu Syria haitagawanywa vipande vipande, itaendelea kuwa ni Syria moja, alisisitiza hilo. Kauli kama hiyo imerejewa na mkuu HTS Muhammad Jolani ambaye katika mkutano wake pamoja na waandishi wa habari usiku wa kuamkia leo hii alisema kwamba Syria ingeliongozwa katika katiba mpya ambayo haina tofauti sana na ile ambayo Wasiria wameizoea. Kuhusu suala la Israeli kuendelea kubakia wanajeshi katika ardhi ya Syria, kiongozi huyo alisema kwamba hoja ya Tel Aviv kwamba iliingia Syria kwa sababu ya wanamgambo wa kundi la Hezbollah la Lebanoni pamoja na washirika wao wa Irani hazina uzito wowote, kwa kuwa sasa hakuna tena wapiganaji wa Irani wala Hezbollah waliobakia. Badala yake, kiongozi huyo wa HTS alitoa wito katika jumuiya ya kimataifa kuitaka Israeli iheshimu kabisa sheria za kimataifa na iwaondoe wanajeshi wake katika ardhi ya Syria, akihakikisha kwamba kamwe nchi yake haitatumika kuishambulia Israeli wala taifa jingine lolote. Kauli ya uongozi mpya ya Syria inakuja wakati waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akitembelea milima hiyo ndani ya Syria katika eneo la jeshi lake lilikamata eneo hilo mwezi huu mara tu baada ya utawala wa Assad kuporomoka. Netanyahu akiwa pamoja na waziri wake wa ulinzi Israel Katz pamoja na maafisa wa ngazi ya juu kabisa wa usalama walitembelea eneo hilo kwa mara ya kwanza tangu walipovamia takriban wiki mbili zilizopita. Katika upande wake, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kuanzishwa kwa mchakato wa kisiasa ambao utajumuisha na kuongozwa na Wasiria wenyewe. Katika tamko hilo, baraza hilo la usalama limesema kwamba mchakato huo unapaswa kabisa kuendana na matazamio halali ya Wasiria wote, kuwalinda na kuwawezesha kuishi kwa usalama na kwa uhuru na kwa kidemokrasia kuelekea katika mustakabali mpya. Hayo yakiwa yanaendelea huko, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka Sudani, ambapo tunaambia kwamba Blinken ametangaza ufadhili zaidi kwa Sudani katika UN. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza katika Umoja wa Mataifa ufadhili wa ziada kwa zaidi ya msaada wa kibinadamu kwa Sudani na kuzisaidia asasi za kiraia nchini humo. Aidha, Blinken atatangaza juhudi za kusaidia asasi za kiraia nchini humo ambako mgogoro umesababisha vifo vya maelfu ya watu pamoja na mamilioni kuhama makazi yao. Naibu mwakilishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Ned Price amesema kwamba waziri huyo Blinken ataongoza kikao katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Sudani ambacho kitajikita katika msaada wa kibinadamu pamoja na ulinzi kwa raia. Mgogoro huo ulianza Aprili mwaka jana, ni kati ya jeshi la Sudani pamoja na kikosi cha RSF na umechochea hali mbaya ya kibinadamu, huku mashirika ya Umoja wa Mataifa yakishindwa kabisa kutoa msaada ipasavyo. Marekani inaendelea kushirikiana na washirika wake kuboresha upatikanaji wa msaada wa kutafuta suluhisho la kumaliza mapigano kabla ya kumalizika kwa muhula wa Rais Joe Biden mwezi ujao.